Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Nay wa Mitego na baba yake Diamond Platnumz, Mzee Abdul. Moja ya posti ambayo ameposti Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti picha akiwa na Mzee Abdul baada ya kuachia nyimbo yake ambayo inaenda kwa jina la Mshua na inaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Sasa Nay wa Mitego baada tu ya kuposti moja ya picha hii, picha ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini aliisindikiza kwa caption ambayo inasema kwamba leo nimekutana na Mshua, niambie mstari gani unaupenda kwenye wimbo wangu wa Mshua, na kama bado hujausikiliza link bio iko hapo. Kama hujaisikiliza nyimbo yake hiyo ya Mshua, bio iko kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Amedai leo amekutana na Mshua, mwambie ni mstari gani ambao umeupenda kwenye wimbo wa Mshua ambao ni wa kwake Nay wa Mitego. Sasa wadau mbalimbali wamekuja kaandika komenti zao nyingi tu wakizungumzia issue hii ya Nay wa Mitego baada ya kuposti moja ya picha ya baba yake na Diamond ambaye ni Mzee Abdul. Soudy Brown alikuwa ni mtu wa kwanza kukomenti kwenye ukurasa huu wa Nay wa Mitego. Alikuja akasema kwamba oho, ex baba Diamond Platnumz. Oh, hehe. Oho, ex baba Diamond Platnumz. Lakini huyu alikuja akamtagi Soudy Brown akasema, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Sudi chizi sana wewe. Lakini huyu tena akamtagi akasema kwamba yani ex daddy sijawahi sikia. Wewe ulishawahi kuisikia ex daddy? Baba ex. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka Manengo akasema ila wewe ni kiboko sana. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Manengo akasema wimbo uliishia wapi huu jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anapandikiza ubongo kwa bei rahisi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nakubali rahisi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba osia gani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mshua ni bisho kama Mzalamu kivumbi leo. Mshua ni bisho kama Mzalamu kivumbi leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kivumbi leo tena jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba oya, ngoma zako zote unyama bro. Ina mimi one the best song inakuja ujana brother. Nakula ujana ndo the best song. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba staraji mi bado nasonga mbele. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba washua, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni felo, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akaja akasema kwamba nina follow baka wote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mzee anahangaika huyu, bado kolabo na mwanae sasa. Lakini huyu akaja akasema kwamba aha, dadi dudu la yuyu. Lakini huyu akaja akasema tunajua bado anatamani kuwa karibu na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpe hii kubwa sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba aisee, huyu ni mshua wa Diamond kabisa, hata swaga jamani atapata laana. Lakini huyu akasema mshua kama mshua. Lakini huyu akaja akasema dudu la yoyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba umetisha sana Bronei. Lakini huyu akaja akasema kwamba mshua anawasha moto kaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uko na baba Diamond Platnumz, akaweka emoji za fire. Lakini huyu akaja akasema, akaandika comment yake akasema ehe, kula chuma hicho, lakini wewe naye ni kiboko. Lakini huyu akaja akaandika comment yake akidai ya kwamba mshua kama mshua anahangaika huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ile nyumba ni ya mama. Lakini huyu hapa akasema kwamba Aga Khan. Lakini huyu hapa akasema kwamba aga aga dudu la yoyo. Lakini huyu akasema mshua kama mshua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ambao hamtaki kuzeeka tu, chai nzuri kwa ajili ya kufu. Da, tangazo hili.
Lakini huyu akaja akasema kwamba ila uongo dhambi, huyu ni baba yake Diamond Platnumz kabisa, hata dunia ingegeuka mara sita sita. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mshua hapo kaweka kwanza kofia pembeni, yuko poa sana. Lakini huyu hapa da bwana Diamond huyu ni baba yako, kopi na Diamond kabisa, akaweka emoji za kunyosha mikono akasema mwambie asimzalau baba yake, aende na DNA, baba yake ndio huyu, damu inagoma. Lakini huyu akaja akasema kwamba mzee mjanja sana huyu, mzee anajua mikato, mzee hali hii njaa, ana pesa zake japo sio za kujenga magorofa ila kupendeza na kutumia zipo. Akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona mmefanana sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umetisha hapo, nimekukubali kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu sasa ndio baba yake na Nay jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa tuna rais wa kitaa jamani. Lakini huyu akasema kwamba Mshua na yeye kasokota nywele. Mshua na yeye kasokota nywele yake jamani. Kila mmoja ameandika komenti yake kwa kila anachojisikia baada tu ya Nay wa Mitego kuweza kuposti moja ya posti yake safi kabisa na kusema kwamba leo nimekutana na Mshua, hashtag Mshua, niambie mstari gani unaupenda kwenye wimbo wangu wa Mshua. Kama bado hujausikiliza, linki iko hapo kwenye ukurasa wangu. Huyo alikuwa ni Nay wa Mitego baada tu ya kuposti moja ya picha hiyo. Inasemekana wanafanana kidogo. Nay ni kama vile amemkubali Mshua wake na Diamond. Andika komenti yako hapo chini tushare mawazo mimi na wewe. Asante.